Kwa sababu ya nafasi hii ametupatia tukapate kusikia neno lake na tukapata kusikia kile Bwana ametuandalia jioni ya siku ya leo. Nafurahia Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii. Jina langu ni Dickson Gitau Mwangi na kanisa ni Throne of Grace Worship Church kutoka Kariobangi South, na Bwana awabariki. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo ya Monday. Wale wote ambao wanatazama, Bwana awabariki kwa sababu ya kutenga nafasi hii kusikia kutoka kwa Bwana. Na Bwana awabariki tunapata kusikia neno la Bwana, na naamini Mungu ya kwamba walio wagonjwa watapona, ambao hawana nguvu Bwana atawatia nguvu mpya, na walio chini Bwana atawainua katika utakipata na atakujibu jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu. Tuangalie neno letu kwenye kitabu cha Joshua, Joshua mlango wa 20, tutapata neno letu mahali pale na Bwana atubariki. Joshua mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka pale nitakwambia tutakoma. Na Bwana atubariki. Joshua mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza, na nitasoma kwa Biblia ya Kiswahili. Na Mungu inasema ya kwamba ndipo Bwana akamwambia Yoshua, waambie Waisraeli watege miji ya kukimbilia kama nilivyokuamuru kupitia Mose, ili mtu yeyote atakayemuua mtu kwa bahati mbaya na pasipo kusudia aweze kukimbilia huko na kujiepusha na mlipiza kisasi cha damu. Anapokimbia mojawapo ya miji hii, atasimama kwenye maingilio ya lango la mji na kueleza wazee wa mji kuhusu shauri lake. Kisha watampokea katika mji wao na kumpa pahali pa kuishi nao. Na Bwana alibariki neno lake jioni ya siku ya leo. Nataka kuongea jioni ya siku ya leo kuhusu kwamba Mungu ndiye kimbilio letu. God is our refuge. Amen. God is our refuge. Na nimeangalia kwenye dictionary ya Kiingereza na kujaribu kuangalia the word refuge, inasema ya kwamba a place or situation providing safety or shelter, ama kwa maana ingine sheltered from danger. Kwa hivyo a refuge ama pahali pa kukimbilia ni mtu aliyekimbizwa na jambo fulani, mtu aliyechoka, mtu aliye katika hatarini, wakati anapata pahali pa akamwambia maneno haya, kama nilivyomwambia Musa, mtakapoenda kule Canaan mkatege miji, na akasema miji kadhaa, na akasema maana ya miji ile ni kwamba mtu yeyote akimuua mtu kama hakuwa anataka, amen, akiweza kukimbilia mahali pale kabla hajakamatwa, akiingia mahali pale mwenye alikuwa anamkimbiza hataweza kumguza. Yaani akiingia mahali pale amekuwa salama. Sema amen. Na mtu akikimbilia pale, hata kama alikuwa ameua mtu, yule alikuwa anamkimbiza akiona ameingia mahali pale anaachana na yeye. Ni kwa sababu Bwana alikuwa ameamuru hiyo miji, akasema ni miji ya kukimbilia. Nikataka kupeana mfano jioni ya siku ya leo, kama taifa la Kenya tumekuwa na wakimbizi kutoka nchi zingine, watu wametoka maeneo ya kona vita, watu wametoka maeneo ya kona njaa, na wakikuja katika taifa la Kenya wanategewa mahali maalum, wanakuwa wakimbizi, wanafurahia haki kama sisi tunafurahia wa Kenya, na wanakuwa salama, hawako katika hatari, bali wamekuwa katika pahali pa kukimbilia. Naye jioni ya siku leo kama Wakristo, mambo ni mengi nyakati hizi ambazo tunaishi, mambo ni mengi inakimbiza watu. Kuna watu wanakimbizwa na magonjwa, kuna watu wanakimbizwa na kukosa kazi, kuna watu wanakimbizwa na hali ngumu, hata zingine haziwezi kutajika jioni ya siku ya leo. Bwana anatuongelesha jioni ya siku ya leo. Ni kitu gani kinakukimbiza? Kwamba hata kukimbilia kwa Bwana na utakuwa salama. Amen. Sijui naongelesha nani jioni ya siku ya leo. Shetani amekuwa akihubiria watu mara nyingi ya kwamba wakati mambo inakukimbiza, suluhisho ni kujinyonga, suluhisho ni kuacha ndoa yako, suluhisho ni kurudi nyuma na kuachana na wokovu. Anakupatia njia mingi, lakini kunalo jibu jioni ya siku ya leo kwa wote ambao wamekimbizwa, kwa wote ambao wamechoka, kwa wote ambao wako katika hatarini, kwa wote ambao wanasikia wamefika mwisho. Kama kuna pahali salama pa kutulia, kama kuna pahali salama kuna amani, kama kuna pahali salama utapona na mambo yako itakuwa solved, ni Mungu ambaye ndiye kimbilio letu. Amen. Bwana afanyike kimbilio lako jioni ya siku ya leo. Kama vile Bwana alimwambia Joshua, mtu akifanya makosa yote na hakuwa anataka, akikimbilia ile miji ambayo imetengwa atakuwa salama. Jioni ya siku ya leo Bwana amefanyika kwetu sisi kimbilio kwa mambo yote inayotukimbiza. Wacha kusikia vile shetani anakuhubiria, wacha kusikia injili ya adui. Ni kitu gani kimekukimbiza jioni ya siku ya leo? Ni wimbo gani unaimba ya kwamba mimi nimefika mwisho, mimi sijui nitaenda wapi, nasikia nitarudi ushago, nasikia nitaachana na ndoa yangu, watoto wangu wamenichokesha. Suluhisho jioni ya siku ya leo ni kukimbilia kwake Bwana. Kumbuka na Mungu anasema namna gani?
Njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na kubeba mizigo mizito, na nitawapa kupumzika. Jioni ya siku ya leo kuna pumziko katika Kristo Yesu. Kwa wale watu wananiangalia jioni ya siku ya leo, wale ambao wamechoka, hawajui wataenda wapi, kazi imeisha, uko na jamii ya kulisha, unasema nimefika mwisho, nasikia nitakuwa mimi nitajinyonga, ama wengine wako na shida za depression, ni kwa sababu ya mambo iliyowazingira. Jioni ya siku ya leo, kataa kuingia katika hali ya depression, mkimbilie Bwana na mwambie Bwana, nimekuja, ni kwa sababu umeamuru ya kwamba tukikimbilia kwako tunakuwa salama. Amen. Bwana ndiye kimbilio letu jioni ya siku ya leo. Na hivyo ndio neno la Mungu imesema kwenye kitabu cha Psalms 46. Imerudia maneno hayo. Psalms 46 verse 1. Nasema namna gani? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Neno la Kiingereza nasema ya kwamba God is our refuge and strength, our present help in times of trouble. Kwa hivyo Mungu anaelewa ya kwamba kuna wakati unakuwaka katika hatari. Kuna wakati unahitaji ile tunasema msaada ni emergency. Kuna wakati mambo inakukimbiza unasikia kichwa ni kama itaruka. Bwana akasema ukijipata katika pahali kama hapo, uko katika hatari, hujui uangalie kaskazini ama magharibi ama wapi. Bwana akasema usikimbilie marafiki, usikimbilie kwa bosi wako. Maana Mungu asema ya kwamba Bwana ndiye kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana au msaada wa karibu wakati wa hatari. Ni hatari gani imekukimbiza jioni ya siku ya leo? Nimekuja kuambia kwamba Bwana ndiye kimbilio la waliochoka. Bwana ndiye kimbilio walio katika hatari. Iwe ni hatari ya ugonjwa. Labda kuna mtu aliangalia ugonjwa imekupeleka mbio, unaona ni kama utakufa. Hiyo hatari hainusuru maisha yako katika jina la Yesu. Na kutangazia jioni ya siku ya leo, kila hatari iliyokuzingira, kila hatari iliyokukimbiza, hautaisha, hautaangamia, hautakufa, hautafilisika. Kunaye Mungu ambaye aliumba vyote na alikuumba na alikuwa mpango mzuri juu ya maisha yako. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye kimbilio la wenye haki, yeye ndiye kimbilio la kanisa, yeye ndiye kimbilio cha wanandoa, yeye ndiye kimbilio ya vijana, na yeye ndiye kimbilio la taifa la Kenya. Nataka useme na uandike pahali ni kitu gani kinanikimbiza. Nataka umwambie Bwana, sijakuja kwako uniponye, sijakuja kwako nikitaka hii, nimekuja kwako kwa maana lako umesema ya kwamba wewe ndiye kimbilio, nimekuja kwako nipate amani. Amen. Jioni ya siku ya leo mfanye Bwana kuwa kimbilio yake. Bwana akamwambia Joshua, itenge miji maalum, watu wakiwa katika hatari wakikimbizwa, wakiingia mahali pale wanakuwa salama. Leo nimesikia katika taifa la Kenya, katika bunge ukiingia polisi hawezi wakakukamata ukiwa mahali pale. Nasi tuko na bunge katika nyumba ya Bwana. Hatari ni gani imetukimbiza? Hata kama ni wapi tumefika mwisho, anafanyika kuwa kimbilio. Yaani in short, anafanyika kuwa solution. Sina kunenea jioni ya siku ya leo. Ni kitu gani ambacho kimekukimbiza? Unasema pastor, miaka inaenda sana sijapata hii jambo. Unasema nimegojea kwa muda mrefu. Hata ikiwa unasema pastor, siwezi elewa. Na ni kweli siwezi elewa, lakini kunaye Mungu mbinguni ambaye anaelewa, na yeye ndiye kimbilio la wenye haki, la waliochoka, waliokimbizwa na wale ambao hawana tumaini. Jioni ya siku ya leo mfanye Bwana kuwa kimbilio lako, na kuhakikisha jioni ya siku ya leo hautaangamia, hautaisha, kwa sababu neno la Bwana ni pumzi yake Bwana na haliwezi likamrudia. Kwenye kitabu cha Psalms 89 verse 34, neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana hawezi akalivunja agano lake na hawezi akapuuzilia mbali neno ambalo limetoka kwenye mdomo wake. Jioni ya siku ya leo hii neno na kuhubiria jioni ya siku ya leo halitamrudia Bwana kama halitafanya kazi ama halijafanya kazi maishani mwako. Bwana afanyike kimbilio kwa watoto wako. Bwana afanyike biashara ama afanyike kimbilio kwa biashara ambayo imeisha, labda umefutwa kazi, unasema sijui nitaanzia wapi. Hey, kuna Mungu ambaye anapatiana mwanzo mpya. Kuna Mungu ambaye akiwa kimbilio, yeye ni zaidi ya kazi, yeye ni zaidi ya boss, Na yeye ni zaidi ya wazazi wako. Jioni ya siku ya leo, mfanye Mungu kuwa kimbilio lako. Wakati huu mgumu, wakati huu mambo imekuwa magumu, watu wamegojeka, kazi zimeisha, watu wamelemewa na maisha. Nataka nikwambie jambo moja, Mungu hajabadilika. Na hili neno liliandikwa miaka mingi iliyopita, maana Bwana alijua wakati kama wa leo tutakuwa katika hatari. Iko siku ya leo, iko kwenye mpangilio wa Mungu, na Bwana alikuwa ametega akasema, hata wakati wa hatari kama huu, watu wangu ninawajali, wakinikimbilia nitakuwa kimbilio kwao, wakikuja kwangu nitakuwa msaada kwao. Swali langu jioni ya siku ya leo, umekuwa ukikimbilia wapi? Ni ugonjwa imekusukuma, umekuwa ukikimbilia wapi? Labda umekuwa tempted ukasema ni kama nitaenda kwa mganga, nitaenda kwa mchawi, kwa Mungu sio. Ninakuja kukuambia hiyo ni uongo ya shetani. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Yeye ndiye ako na nguvu, na akifanyika kimbilio maishani mwako hautarudi nyuma. Wacha kusema pastor, miaka imeenda sijaolewa. Suluhisho sio kurudi nyuma, suluhisho ni kukimbia kwa Bwana, maana kwa Mungu kuko na kila kitu. Amen. Mfanye Bwana kuwa kimbilio jioni ya siku ya leo. Amen. Nataka tuangalie neno lingine kwenye kitabu cha First Kings ambalo bado inagusia hilo jambo la kimbilio. Kwenye First Kings mlango wa kwanza, Wafalme wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 50. Wafalme wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 50. Na Mungu inasema ya kwamba lakini Adonia kwa kumwogopa Solomoni akaenda na kushika pembe za madhabahu. Kisha Solomoni akaambiwa, Adonia anamuogopa mfalme Solomoni na ameshikilia pembe za madhabahu. Bwana alikuwa ameamuru wakati ule, akaambia Musa, wakati mnajenga madhabahu pale mbele mtaweka pembe nne, na mkiweka pembe nne, wakati wote mtu atakuja akiwa katika hatari, amekimbizwa kutoka na kule nje, labda kuna kitu amefanya. Wakati amekimbizwa na kabla hajakamatwa aingie kwenye madhabahu na akamate pembe ya madhabahu, hakuna mtu ataweza kumguza, hakuna mtu ataweza kumtoa mahali pale. Adonija baada ya mtumishi wa Mungu Daudi kuzeeka na akachagua Solomoni kuwa atakayeendeleza kiti yake, Adonija akachagua mlango wa nyuma, akasema nitachukua ile kiti. Na wakati Solomoni alichukua usukani, Adonija akaogopa, maana alijua Solomoni atamuua. Na Adonija akajua siri, akakimbilia kwenye madhabahu na akakamata pembe na akakatalia mahali pale. Solomoni akapelekewa habari, akaambia kwamba wale walikuwa wamemkimbiza wakasema amekamata pembe ya madhabahu, hatuwezi tukamguza. Natangazia mtu jioni ya siku ya leo, kimbilia kwake Bwana ambaye ni kimbilio. Kamata pembe ya madhabahu na kansa haitakumaliza. Kimbilia pembe ya madhabahu, au maskini hautakuweka chini. Kimbilia pembe ya madhabahu, hey, na hiyo jambo limekuweka chini, nitakuachilia jioni ya siku ya leo. Bwana ndiye suluhisho na ndiye kimbilio na ndiyo nguvu ya wale wote wako katika hatari na wamechoka. Ni kitu gani kimekukimbiza jioni ya siku ya leo? Ni kitu gani unasema ya kwamba hii yangu ni emergency? Nataka nikwambie kwa Mungu anajua mambo yote, hata wakati uko katika hatari. Labda kuna mtu amekuthreaten, labda kuna watu wamekwambia usipolipa hii loan mali yako itachotwa. Na kwambia hautachotwa, maana msaada utapatikana jioni ya siku ya leo ukiliamini hili neno. Mimi naliamini na ninaamini Mungu ni kwa sababu anaweza. Hili neno limefanya kazi kwa watu wengi, litafanya kwangu na lifanya kwako jioni ya siku ya leo. Mtumainie Bwana afanyike kimbilio jioni ya siku ya leo. Amen. Proverbs 18, tumalizie na hiyo ndio tupate nafasi ya kuomba. Bwana afanyike kimbilio lako jioni ya siku ya leo. Mithali 18 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia, oh, na kuwa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia na kuwa salama. Nahubiria wenye haki wangapi jioni ya siku ya leo? Nahubiria watu wangapi wanaomwabudu Bwana na wanamwamini Bwana? Nahubiria waombezi wangapi jioni ya siku ya leo? Nahubiria wachungaji wangapi ambao wamekufa moyo jioni ya siku ya leo? Maana kama Elijah alikufa moyo na akawa katika hatari ya kukimbizwa na Jezebeli, ni kumaanisha hakuna mtu hawezi katika hatari. Lakini la Mungu anasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, jina la Yesu Kristo ambao liko na nguvu huko mbinguni na hapa duniani na chini ya bahari. Neno la Mungu anasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia na wanakuwa salama.
Hakuna pahali salama kama sio kwa jina la Yesu Kristo, ama kama sio kwa Yesu Kristo. Hakuna pahali kuna matumaini, hakuna pahali kuna uponyaji, hakuna pahali kuna amani, hakuna pahali kuna uzima, hakuna pahali kuna mwelekeo kama sio kwake Kristo Yesu. Jioni ya siku ya leo, kimbilia Bwana. Ningetaka jioni ya siku ya leo, umekuwa ukikimbilia wapi? Umekuwa ukienda wapi kutafuta misaada? Nimekuja kukwambia jioni ya siku ya leo, wachana huko umekuwa ukienda, mkimbilie Bwana jioni ya siku ya leo na hata kuacha. Yaani Mungu anagojeaga wale waliochoka, anakuaga tayari. Yeye ndiye kimbilio na nguvu kwa walio katika hatari, msaada wa karibu wakati wa hatari. Na kutangazia jioni ya siku ya leo, ni hatari gani imekukimbiza? Bwana ndiye kimbilio jioni ya siku ya leo. Kanisa la Kenya na mwili wa Kristo, hata wakati huu mambo kanisa zimefungwa, si wakati wa kulia, wakati wa kumkimbilia Bwana, kwa sababu yeye ndiye kimbilio. Serikali sio kimbilio, rais wa Kenya sio kimbilio, hata yeye ni mwanadamu kama watu wengine. Sub-chief sio kimbilio, Mungu ndiye kimbilio ya kanisa, na hapo ndipo nguvu yetu inatoka. Si wakati wa kunung'unika na kulalamika, ni wakati wa kumkimbilia Bwana, kumwambia Bwana, nimekuja sababu neno lako limesema ya kwamba wewe ndiye kimbilio. Tunapoenda mbele za Bwana jioni ya siku ya leo, wao wananiangalia, nataka mwambie Bwana, nimesimama na Psalms 46. Hiyo ndiyo barua yangu jioni ya siku ya leo, na maana ya Bwana hauvunji agano lako na hakuna neno na kurudia bure kama halijafanya kazi yako. Nataka nikuone maishani mwangu Bwana, wewe ndiye kimbilio, kumaanisha uko na kila kitu ambacho Bwana ninahitaji. Jioni ya siku ya leo, Bwana ndiye kimbilio la waliochoka, walio katika hatari, waliokimbia makwao. Waliokimbia makwao kwa sababu ya hatari. Bwana yeye ndiye kimbilio jioni ya siku ya leo. Tumeona taifa la Kenya ikisema ya kwamba tumekaa na wakimbizi vya kutosha, sasa waende kwao. Bwana hata kufukuza, Bwana hata kufukuza. Ukikuja kwa Bwana atafanyika kimbilio na hata lalamika na hata choka. Nahubiria watu waliochoka na wamelemewa na mizigo mizito, mkimbilie Bwana jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu. Pahali yuko ningetaka usimame, tukapata nafasi ya kuomba jioni ya siku ya leo na kumwambia Bwana, mimi nimechoka, lakini nimejua ya kwamba wewe ndio suluhisho la walio katika hatari. Baba, nimechoka, nimengojea jambo hii, milango imefungukikana kwa familia yetu, tunaomba, tumekuwa tukijaribu Bwana, haiwezekani. Nasikia ni kama nitaachana na ndoa yangu, nitaenda kwetu. Nasikia ni kama maisha ya Nairobi imekuwa gumu. Nataka nikwambie, kama wengine wanafaulu Nairobi, hata leo utafaulu katika jina la Yesu. Kumbuka neno la Bwana sema ya kwamba tutabarikiwa mijini na tubarikiwe mashambani. Kunaye Mungu mbinguni ambaye anabariki watu. Kunaye Mungu ambaye ameweka mikono yake anangojea waliochoka, walioonewa, waliojeruhiwa, walio wagonjwa, wale ambao hawana tumaini, anawaumba tena, anawatengeneza tena, wanatoka mahali pale na ushuhuda mpya. Inua mikono yako mbele za Bwana pahali uliko. Amini Bwana jioni ya siku ya leo. Mara nyingi pesa sio suluhisho. Kuna watu wako na pesa lakini kuna mambo imewakimbiza. Kuna watu wako na majumba mingi lakini kuna magonjwa kwa miili yao imewakimbiza. Unless God is involved, hakuna suluhisho jioni ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni ya siku ya leo. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Wewe ndio kimbilio la wale waliochoka Bwana. Wewe ndiye kimbilio walio wagonjwa. Na wakabidhi wote waliosikia neno hili jioni ya siku ya leo, kwa sababu neno lako ni la ukweli na haliwezi likakurudia bure kama halijafanya kazi yake. Wote ambaye amesikia ujumbe huu, kama kuna hatari iliyomkimbiza, iwe ni ugonjwa, iwe ni COVID-19, iwe ni cancer, iwe ni kidney failure, iwe ni joblessness, iwe ni divorce, iwe ni watoto kusumbua, iwe ni mambo ya relationship, iwe ni mambo ya elimu, kila hatari iliyokimbiza watu wako jioni ya leo, tumetangaza kimbilio, tumetangaza kupumzika, tumetangaza pumziko ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ni mwana wa Mungu na ambaye ni kimbilio. Twasema ni asante. Wote waliokimbizwa na hatari, tumekataa roho ya kujinyonga, tumekataa roho ya kujimalizia maisha, tumekataa roho ya kurudi nyuma, tumekataa uongo wa shetani, tumetangaza tumaini jipya jioni ya siku ya leo.
Hata yote ambaye ako hospitali na anasikia ujumbe huu, tumetangaza hata kufa, maana Bwana amefanyika tumaini na kimbilio kwao katika jina la Yesu. Huyo mzee aliyechoka, Bwana ukamkumbuke jioni ya leo. Huyo mama aliyechoka na ndoa amesema mvumilia ya kutosha, nafasi hii ni yako Bwana, ukafanyike kimbilio maishani mwake. Huyo kijana aliyefika mwisho, ambaye amekunywa madawa ya kulevya, ambaye amejiingiza mambo haistahili, amesema amefika mwisho, tumetangaza kimbilio ambaye ni Kristo Yesu jioni ya siku ya leo. Tuombea makanisa ya taifa la Kenya, wale wachungaji wamefika mwisho, wale wamekosa tumaini, tumetangaza jioni ya katika jina la Yesu. Asanti Bwana, ni kwa sababu ya matendo yako makubwa, ni kwa sababu ya uponyaji, ni kwa sababu ya breakthrough, ni kwa sababu ya atakayobarikiwa na watoto, ni kwa sababu milango itafunguka Bwana wasio na kazi. Jioni ya siku ya leo twasema ni asante. Bariki watu waliosikia ujumbe huu Bwana, na hili Bwana likawafuatilie na likafanya kazi maishani mwao katika jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa sababu ya shuhuda ambazo zimefanyika jioni ya siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya wimbo mpya. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana akubariki. Bwana amebadilika kimbilio lako na wimbo wako umebadilika jioni ya siku ya leo. Tangu siku hiyo ingine ya Wednesday, Bwana akubariki. Uzidi kutuandikia ukibarikiwa, Bwana akikutendea. Tutumie ushuhuda tukapata kufurahia Mungu na kumshukuru pamoja. Bwana awabariki. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen.